Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, Bi Mariam Tambo, Mama Salma Salmini mlezi, msemaji wa jumuiya yenu, waheshimiwa wenyeviti wa wilaya zote, waheshimiwa makatibu wa wilaya zote, waheshimiwa viongozi wa kata, wenye viti na makatibu wao, Mheshimiwa mwenyekiti wa Kinondoni Alhaji Momba, waheshimiwa kina mama kwa ujumla wenu, kila mmoja kwa nafasi yake, katika siku ambazo moyo wangu umekuwa baridi ni leo umesuhuzika sana, lakini zaidi moyo wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, nikimpa habari hii moyo wake utakuwa umesuhuzika kweli kweli, kwa sababu ile slogan yake ya jitambue, badilika, acha mazoea imefanyiwa kazi. Sikutegemea kwa muda mfupi ambao Bi Mariam Mtambo amekuwa mwenyekiti baada ya kifo cha mama yetu Bi Pili Mliwale, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Kwa muda mfupi ameweza kufanya mambo makubwa. Tulimjaribu katika wilaya ya Kinondoni, tumeona uwezo wake mkubwa, tukasema hapana, atatusaidia katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kweli tumeona kwamba ana uwezo, ana uwezo na matunda yake ni haya. Tunahitaji viongozi ambao wenye muono wa mbali. Haya yote ambayo aliyozungumza hapa juu ya hali za kiuchumi, hali ya kielimu kwa mwanamke wa Kiislamu ni mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, kwamba nyinyi kama wanawake, kama kina mama, mna nafasi kubwa sana katika Uislamu, na Uislamu umewafungulia milango ya elimu, umewafungulia milango ya kiuchumi na umewafungulia milango ya kila kitu. Kielimu mnatakiwa msome. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, anaingia wa kiume na wa kike hapo. Na ukitaka kusema ala kulli muslimin wa muslima ni khiari yako, lakini mwanamke naye anatakiwa awe na elimu sawa na mwanamume, asome, awe na elimu ya kutosha ili kumudu mazingira ya familia yake, mazingira ya ulimwengu wake. Na taban akisoma atajua pia hata sala la uchumi linakaaje. Maana kama ukusoma hata namna ya kuudhibiti ule uchumi na namna ya kutafuta, Wanasema mali bila daftari potea bila ya habari. Maana yake kama ukusoma hilo daftari utalitumiaje? Ni lazima usome. Na Qur'ani inatuambia lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna. Wanaume wana sehemu katika kile walichokichuma, yani wanaweza wakachuma mali wakawa na uchumi, na wanawake pia wana sehemu katika kile walichokichuma, kwa maana nao wanaweza kuchuma mali, wanaweza kufanya biashara. Na yale maeneo ambayo mtahitaji msaada wetu, tutakuwa mstari wa mbele kuwasaidia. Kila kikwazo mtachokutana nacho tutawasaidia, kwa sababu serikali yetu yenyewe iko kwa lengo la kuwaondolea watu umaskini. Sisi kama kundi hapa la kina mama tuko hapa tukiwa na maana ile ile tu ya kuisaidia serikali. Nyinyi ni raia wa Tanzania, mna haki zote kama raia wa Tanzania wa kumiliki uchumi, kumiliki ardhi, mna haki zote. Mna haki ya kushirikishwa kama wanawake, mna haki ya kushauriwa kama wanawake, mna haki nyingi ambazo Uislamu umewapa. Leo ni fahari kubwa Tanzania mmepata rais mwanamke. Tumepata rais mwanamke Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni jemedari, anatosha na anaweza. Nani anasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi? Mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Huu ni uongozi wa nchi. Mama Samia Suluhu Hassan sio imamu wa msikiti. Haongozi msikiti, anaongoza nchi ya Tanzania, anawaongoza wa Tanzania. Huu ni uongozi wa kijamii, tena wala si dola ya Kiislamu. Hii ni dola ya kisekula, na mama anatosha, na tumeona uwezo wake mkubwa kwa muda mfupi, namna alivyoweza kufanya mabadiliko katika uongozi wake na namna anavyoendelea na mchakato huo ili kuhakikisha kwamba anaendelea kupanga safu yake imara kwa ajili ya Watanzania. Kupitia mkutano huu, nyinyi kama kina mama wa Kiislamu mpongezeni Mama Samia Suluhu Hassan na muombee sana dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kuiongoza vyema nchi hii. Endeleeni kumwombea, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumuombee sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amlinde na kila hasad, amlinde na kila uadui. Mwenyezi Mungu amwezeshe kumudu namna ya kuwaongoza Watanzania. Na naamini iko siku mtakutana naye. Mimi binafsi kama shekhe wenu wa mkoa wa Dar es Salaam, iko siku tutaandaa mkutano mkubwa wa kina mama, tutamwomba rais wetu aje kukutana na kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Sasa huu ni mfano mzuri, ni mfano mzuri wa uongozi, na wako viongozi wengi katika serikali hii kina mama ambao wanafanya vizuri, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hii biashara ya kuwanyima kina mama nafasi zao hata katika zile ambazo wanazostahiki ni kuwadhulumu.
Ziko nafasi zao ambazo wanastahiki, ambazo zinaendana na heshima zao. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa namna ulivyozungumza. Umezungumza eneo la maadili. Naamini kwamba eneo hili ni nyinyi kina mama mtatusaidia sana. Nyinyi ndio walezi. El-ummu madrasa, mwanamke ndiye chuo, mwanamke ndiye mama, mwanamke ndiye shangazi, mwanamke ndiye dada, mwanamke ndiye mama mdogo. Mwanamke, nyinyi kwa umoja wenu mnaweza kutuondolea maovu mbalimbali. Swala la vigodoro umelitaja hapa, ngoma ile ya vigodoro, sio? Ambayo wachezaji ni wanawake, lakini sio ngoma tu ya vigodoro, hata vile vigodoro vya kuvaa pia haramu navyo, maana ni ghishi ile, unamdanganya mtu kwamba maumbile yangu yako hivi, kumbe hayako, si udanganyifu? Pia visivaliwe. Kwa nini unidanganye kwamba uko hivi alafu mambo tofauti? Ni haramu, ni udanganyifu. Man ghashana falaysa minna. Mtume anasema mwenye kutufanyia udanganyifu si katika sisi. Kuwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuumba, tosheka. Usimdanganye mwingine kwamba umeumbwa hivi kumbe uko tofauti. Kwa hiyo na vigodoro vyote havifai. Kwa hiyo maadili haya, nyinyi kama kina mama, mimi ninaamini kwamba mkisimama katika mstari wa sawasawa mtatusaidia sana, kwa sababu mnaweza kusimamia maadili. Swala la maadili ni lenu, nyinyi ndio walezi. Kina mama ndio walezi katika jamii hii. Mlezi wa kwanza ni mama. Kwa hiyo nyinyi mkinyooka ni kama mti, mkinyooka nyinyi na sisi vivuli tutanyooka. Mwanamke ni kama mti, ukipinda na sisi tunaweza kupinda, maana kivuli hufuata mti. Kwa mimi ninaamini kwamba JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, mnaweza kuleta mabadiliko makubwa, na ningependa kuona kwamba mkoa wa Dar es Salaam unaongoza mikoa yote katika utendaji wake. Haiwezekani Dar es Salaam ndio Dar es Salaam, wama adraka ma Dar es Salaam. Dar es Salaam ukitaka kuijua wewe iangalie tu kwenye vyombo vya habari, matukio yanayoendelea katika mji huu, kazi zinazofanyika katika mji huu, muundo, rasilimali katika mji huu, utaona kwamba ni mji ambao hatutakiwi tutanguliwe na mtu yoyote. Na nyinyi kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam mnaweza mkawa ndio mamodo wa mikoa mingine. Onyesheni mfano. Naamini wilaya hizi na kata hizi zilizomo katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa mwongozo wa viongozi wenu wa mkoa, mnaweza kabisa kufanya mambo makubwa, tukawasaidia kina mama hawa kiuchumi, kielimu na kila kitu. Ni mambo ambayo yanawezekana. Napozungumzia Dar es Salaam ndio Tanzania.
Hata nikiwaangalia namna mlivyo, yani ni kina mama wa Dar es Salaam, ni kina mama wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima muhakikishe kwamba mnatofautiana na wengine katika utendaji wenu na mafanikio yenu. Fursa zipo na fursa hizi tuzitumie. Tumekuwa nyuma sana katika kutumia fursa. Leo tuna jumuiya ya kina mama, lakini tuna jumuiya ya vijana mkoa. Ziko NGOs mbalimbali zinataka kufanya kazi na vijana, kufanya kazi na kina mama wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu. Lakini wakija kwetu wanatukuta tumelala doro, hatuna jambo, hatuna mipango, hatuna mwelekeo. Nani atafanya kazi na sisi?
Mswalie Mtume.
Hatuna mipango. NGOs zipo, mashirika, taasisi mbalimbali zipo, zinataka kufanya kazi na wanawake, zinataka kufanya kazi na vijana, lakini sisi kama wenyewe hatujajipanga. Maana yake tutakuwa ni wasindikizaji tu. Sasa hatupaswi kuwa ni wasindikizaji, tunapaswa kuwa ni watendaji, wafanyaji wa kazi. Tufanye mambo kumkomboa mwanamke wa Kiislamu. Nimshukuru sana pia mwenyekiti wenu wa taifa Bi Shamim Khan. Mama Kani anafanya kazi nzuri na viongozi wenzake wa taifa. Kwa hakika naye anastahiki pongezi yule mama kwa kufanya kazi nzuri. Amekuwa naye anatembea sehemu mbalimbali. Ni jambo la kufurahisha sana. Toka apewe nafasi hiyo, tumeona ameweza kuorganize katika mambo kadha wa kadha na kuitangaza JUWAKITA Tanzania. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na kwa hili katika huo mkutano mwingine, badala ya mimi kuwa mgeni rasmi, nitamuomba yeye sasa mzee mwenyewe aje kuwa ni mgeni rasmi, aone wanawake wa Dar es Salaam. Kwa sababu mzee si yuko Dar es Salaam, makao makuu ya BAKWATA si yako Dar es Salaam. Basi aje aone wanawake wa Dar es Salaam walivyojipanga, wanaweza. Na haya mabadiliko ndiyo mufti anayataka siku zote, tumsaidie. Na sisi kama wasaidizi wake tuko imara kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Mufti haanguki, yale malengo yake na makusudio yake yanatimia. Mimi nawashukuru sana kwamba tumejitambua, tumekubali kubadilika, tumeacha mazoea. Lakini mmezungumza pia hapa juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tutauanza hivi karibuni, tarehe 13 au 14, huenda tukaanza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu tunaokwenda nao. Na mimi kama katibu wa kamati ya mwezi kitaifa, nikimsaidia Mheshimiwa Mufti ambaye ndiye mwenyekiti, naomba sana kwamba tukumbuke mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi ni ofisi ya Mufti wa Tanzania, hakuna mwingine. Hii ndio nidhamu ya Uislamu, kwamba ima atatangaza yeye mwenyewe au atamuamuru mtu yoyote katika wasaidizi wake atangaze kwa niaba yake.
Lakini itakuwa imetoka katika ofisi ya Mufti wa Tanzania. Mtu yeyote atakayeuona mwezi afikishe katika mamlaka. Umeuona mwezi kijijini kwako, kuna imamu wa msikiti eneo hilo, mfikishie. Kuna shekhe wa kata eneo hilo, mfikishie. Kuna shekhe wa wilaya eneo hilo, mfikishie. Kuna shekhe wa mkoa eneo hilo, mfikishie. Hatimaye taarifa hizo zinafika taifa, na kule ndiko mwezi unatangazwa rasmi. Hii ndio nidhamu ya Uislamu. Uislamu si vurugu. Kila mtu kama kambare, kwa kuwa ana ndevu hivi basi anaweza naye akasema. Kila mtu anakuwa kijogoo hivi. Majogoo wote hao mkiwika, yule anawika kule, yule anawika kule, yule anawika kule. Ala, sasa tutamfuata jogoo gani ili tujue kwamba kumekucha? Jogoo ni lazima awepo mmoja tu ambaye akiwika huyo tunasema kwamba sasa asubuhi, alfajiri, kumekucha. Uislamu ni nidhamu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar anasema tara an-nasu al-hilal, watu walionyeshana mwezi, mwezi ule, mwezi ule. Fa akhbartu Rasulallahi anni raaituhu, Abdullah anasema nikampa habari Mtume kwamba mimi nimeuona. Katika hao waliouona na mimi nimeuona. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akawaamrisha watu kufunga. Alichofanya Abdullah ni kupeleka zile taarifa kwenye mamlaka. Mamlaka ni Mtume Muhammad. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, mamlaka ni warathatul anbiya, ni wanawazuoni, na wanawazuoni wana chombo ambacho ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tuna chombo chetu na tuna chombo Baraza la Ulama ambalo mufti ni mwenyekiti wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawa ndio wenye mamlaka katika hili. Kwa hiyo mwezi ukionekana, tupeni taarifa kwa utaratibu, na sisi tutatoa taarifa kwa Waislamu wengine. Maana yake wewe ukiuona una haki ya kuutangaza. Wewe una haki ya kusema kwenye mamlaka, jamani, nimeuona. Ikiwa ni mtu thika, ni mtu adil, ni mtu mwadilifu, habari zako zinakubalika, basi utatangazwa ule mwezi. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, tuupokee. Shahrullahi almuazzam, shahrullahi almubarak, tuupokee kwa namna nzuri. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile tabia ile ya miaka ya nyuma ya kitu kinachoitwa vunja jungu imeanza kupungua, walillahi alhamd. Wanaoendelea na tabia za vunja jungu waliobaki ni watu wa shamba wa shamba tu. Mtu mshamba haogopi dhambi, mtu mshamba mjinga ndio atavunja jungu. Lakini tabia ya vunja jungu imepitwa na wakati. Wasanii wametusikiliza, ila baadhi ya wachache ambao wanaweza kusema kwenye ukumbi fulani tunavunja jungu, mahala fulani tunavunja jungu. Ni wasanii wa shamba wa shamba ndio wanaweza kufanya hivyo. Lakini msanii mwenye kujielewa anaheshimu imani za watu, anaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba mwezi wa Ramadhani hauwezi kukaribishwa na mambo machafu. Mwezi mtukufu utakaribishwa na mambo matukufu yanayofanana na mwezi wenyewe. Kwa hiyo mwezi mtukufu tuukaribishe kwa namna nzuri na tuupokee. Tusiukaribishe kwa matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eti kwa kutenda madhambi ya mwisho mwisho. Maana vunja jungu maana yake ni kutenda dhambi za mwisho mwisho. Ni jambo ambalo lisilompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni jambo baya sana. Lakini niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, yale uliyoyasema juu ya sala la baraka ya iftari, insha Allahu Taala nguvu zangu zote nitazielekeza JUWAKITA mwaka huu.
Tutahakikisha kwamba futari inapatikana kuwasaidia angalau makali ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo tutalifanya. Hilo tutalifanya na tutaona namna ya kusaidiana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha sana wafanya biashara ambao wana tabia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuongeza bei za bidhaa zao. Wasifanye hivyo. Wanasema huu ni mwezi wa kuchuma, lakini wakumbuke ni mwezi wa kuchuma kheri na baraka, kwa sababu wewe unapopunguza bei ya bidhaa yako, maana yake unamsaidia mfungaji ambaye ni mteja wako katika kutekeleza ibada, na ukimsaidia Mwenyezi Mungu atakubarikia katika biashara zako, kwa sababu riziki haiji kwa nguvu. Ar-Razzaq huwa Allah, na wala riziki haiji kwa ujanja kwamba eti huu ni msimu wa Ramadhan, watu wanahitaji zaidi bidhaa hizi, vyakula hivi, acha nipandishe. Mwenyezi Mungu akikuondolea baraka katika hiyo biashara, una unachopata wewe unaweza kuona kwamba umepata faida, lakini tazama Mwenyezi Mungu anavyokuondolea baraka, anakupa mtihani, maradhi mkeo, maradhi watoto, mama, sijui shangazi. Kile ambacho ulicholazimisha lazima ukifanye, Mwenyezi Mungu anakulazimisha ukitoe kwa njia nyingine. Yaani wewe usishindane na Mwenyezi Mungu, ni sawa na riba. Nyinyi mnaocheza cheza vikoba nyinyi vya haramu, ile riba inaumiza kweli. Ndio ile kile ukijitahidi wewe kulipa. Maana Mtume Mwenyezi Mungu alisema fa'adhanu biharbi min Allah wa rasuli, mkila riba basi tangazeni vita, mmetangaza vita na Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa unajiingiza kwenye vikoba vya riba, Mwenyezi Mungu anavyokupiga kila ukijitahidi kurejesha, anakupa mtihani mwingine huku, mtoto anaumwa, 20,000 ile itatoka, sijui mama ana mahitaji gani, sijui kuna kila unapojitahidi, hatimaye watu wanakuja wanakomba vyombo vyako, TV itachukuliwa, cherehani itachukuliwa, kitanda, godoro. Hamuoni nyinyi hili? Usitangaze vita na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi. Yaani ukilazimisha ile riziki kwa haramu, Mungu ataitoa kwa namna nyingine. Wewe mwezi wa Ramadhani huu unamkamua mtu ambaye anayetekeleza ibada ya funga kwa kumpandishia bidhaa, ukajiona umepata. Mungu anakupa mtihani, utaitoa tu ile njia kwa njia nyingine. Lakini Mungu kama anakutakia kheri na baraka, utaona Mungu hakupi ile mitihani ya kutoa pesa yako. Pesa yako inakaa, inatunzika, inakuwa, mitihani kakupunguzia, lengo anakunyanyua. Lakini ukitaka kulazimisha riziki, Mwenyezi Mungu anaizuia kwa njia nyingine, anakupa mitihani uendelee. Kwa sababu maendeleo yanaletwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wafanya biashara wakumbuke ni mwezi huu wa kuchuma, lakini pia wakumbuke ni kuchuma kheri na baraka, kuchuma thawabu, si kuchuma pesa tu katika bidhaa zao. Na wakumbusha wafanye takhfifu ili kuwasaidia wafungaji wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wepesi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hakika nimezungumza sana, na kama nilivyosema kwamba ni mkutano ambao umenifurahisha sana kuona kwamba JUWAKITA Dar es Salaam iko vizuri. JUWAKITA Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, uko vizuri na timu yako, na wewe fanya kazi, acha maneno maneno. Mtu analeta leta maneno, weka pembeni, chapa kazi, kuwa kama Mama Samia. Tunachotaka hapa ni kupiga kazi. Maneno maneno yale ya kike kike yale, wewe achana nayo. Pamoja ya kuwa ni mwanamke, achana nayo. Wewe piga kazi. Hakuna ambaye atakubalika na watu wote. Nani anakubalika na watu wote?
Hakuna dunia hii anayekubalika na watu wote. Manabii hawakukubalika na watu wote, sisi wenyewe hatukubaliki na watu wote. Nani atasimama duniani anakubalika na watu wote?
Allah kulinde Sheikh.
Hiyo ndio sunnat Allah fil kaun, ndio desturi ya Mwenyezi Mungu. Ukipendwa na mumeo inatosha, ukipendwa na mkeo inatosha, mwingine nini? Achana naye. Chapa kazi, tunataka maendeleo ndani ya BAKWATA, ndani ya JUWAKITA. Muda wa maneno maneno, mufti amesema sana, tumegombana sana, tumepata faida gani muda wote? Tumegombana miaka yote hiyo, tumepata faida gani? Hakuna faida iliyopatikana. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuchapa kazi. Maneno maneno hakuna. Anayeweza muweke, asiyeweka akapike. Lakini sisi tunachotaka ni kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwabariki. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.